A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji, leo tunakwenda kujifunza somo ambalo litakuwa linasema ita wateja katika biashara yako, au soma aya hii kwa ajili ya kuvuta wateja wengi katika biashara yako. Hili ndilo somo ambalo tunakwenda kulisoma katika siku hii ya leo. Walillahi alhamdu. Watu wengi wamekuwa wakitutafuta katika simu kwamba ustadhi, tunataka utufunze elimu ya kupata wateja katika biashara. Biashara nyingi zimekuwa na changamoto sana katika upande wa wateja. Biashara nyingi zimekuwa ni mtihani sana katika upande wa wateja. Na ukiondoa hilo, baadhi ya biashara zinafanyiwa husda, yani mtu anamfanyia ubaya mwenzake ili asipate wateja, ili wale wateja awapate yeye, yani manake duka na duka. Lakini watu wakaenda mbele zaidi, wengine wakaingiza roho mbaya tu kwamba mtu anafanya ubaya kwa mwenzake ili mwenzake asipate wateja, na wala yeye hao wateja hawamfaidishi chochote ambao wanaenda kwa mwenzake, basi tu mwenzake asifanye biashara. Yani hii sasa ni roho mbaya. Ukishafikia hatua mtu ukawa na roho kama hii kwamba kwa nini mwenzangu anauza sana katika biashara yake, kwa nini mwenzangu anafanya jambo hili sana vizuri sana, anapata sana, basi wewe ni nusu ya uchawi. Kama hujaanza kuloga, kuwa makini, muda sio mwingi unaweza ukaanza kuwa mchawi, ukawa unaloga watu. Sasa ndugu zangu, mimi nataka niwaambie ya kwamba katika hali kama hii, biidhnillahi lkarim, insha Allah, naomba tujifunze hichi tunachokwenda kujifunza, na ninakuhakikishia ukikifanya ipasavyo, basi naamini kabisa ipo siku utanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo kila siku tunaziweka humu, na ukatoa shukurani kwamba ustadhi, alhamdulillah, nashukuru kwa hichi ambacho umetufundisha, insha Allah. Kitu ambacho tunachokwenda kukisoma siku ya leo ni kitu gani? Tutakwenda kuisoma aya katika Suratul Hajj, ambapo utakachokifanya utachukua udhu, alafu utachukua sahani yako nyeupe plain pamoja na karatasi yako nyeupe. Utakachokifanya sasa, utaiandika ile aya ambayo hii tutakayokwenda kukutajia katika karatasi yako nyeupe, lakini kwa kutumia wino wa zaafarani na kadhalika. Wino huu uwe umechanganywa na marashirozi, lakini kadhalika na samahanini, nilisahau juzi jana, somo la jana, watu nilivyoambia waandike ile dua, nilikuwa namaanisha muandike kwa wino wa zaafarani, sio kwa kalamu afu mnyweshe mtoto. Hiyo la hasha. Ile dua ya mtu kusahau au mtoto kumnywesha kwa ajili ya kupata akili. Watu wengi waliniuliza, shehe, naandika kwa kalamu gani? Kalamu zaafarani, hiyo ndo unaweza kunywa. Sasa basi, utaiandika dua hii pia katika sahani baada ya kuandika kwenye karatasi. Dua yenyewe utakayoandika, hakikisha kwanza kabisa chukua udhu, alafu ndipo ukauke vizuri kabisa, ndipo uanze kuiandika dua hii. Andika dua hii, inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, waadhin linnas bilhajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqa. Hii ndiyo aya ambayo utakayokwenda kuiandika. Narudia, waadhin fi nnas bilhajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Hii ndiyo aya utakayokwenda kuiandika katika sahani yako. Usiandike Kiswahili. Wapo baadhi ya watu watanukuu maneno yangu, wataenda kuandika kwa Kiswahili kama nilivyosema. Aya hii unaandika Kiarabu. Kama umeshindwa kuandika Kiarabu, basi mtafute mtu akusaidie kuandika. Wapo maustazi kibao tu kila sehemu. Ukishaiandika aya hii katika sahani, utaitia maji, kisha utaweka maji takriban ya lita 1. Jambo la pili, aya hii hii uliyoiandika katika karatasi, pembeni yake utaweka kitu kinachoitwa Khatam Suleiman. Yani utaizungushia ile karatasi Khatam Suleiman. Khatam Suleimani unaanza na nyota kama vile mfano wa nyota. Yani kwa kifupi tafuta Khatam Suleiman, mashekhe wanaijua. Waambie shekhe, naomba unielekeze Khatam Suleimani ni ipi ili niiandike. Kwa hiyo hii dua ulipoiandika katika karatasi itakuwa katikati, na ile Khatam Suleimani utaizungushia pale pembeni yake, juu yake. Baada ya hapo, ikunje kunje vizuri ile karatasi, nenda kaihifadhi sehemu yoyote dukani kwako. Itapendeza sana kama utaiweka juu, lakini usiining'inize watu wote waione. Unaweza ukaibandika na kagundi kidogo, ukaibandika ukaifanyia modification fulani isionekane, au ukaibandika sehemu ukaweka hata cover la picha fulani fulani hivi kama urembo, afu yenyewe ukaipachika kwa nyuma, safi kabisa. Alafu yale maji sasa utakuwa unajipaka mwilini wakati unaingia pale ofisini kwako, dukani kwako, kisha na yenyewe utamwaga mwaga pale ofisini na kumwagia katika pembe ya ukuta na kadhalika. Utatoka pale nje ambapo watu wanapoingilia katika ile ofisi, utamwaga mwaga yale maji. Basi walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Allah na kuhakikishia wateja watakuja biidhnillahi alkarim. Lakini yale maji kuyamwaga mwaga, uyafanye hiyo kazi siku 7 mfululizo. Baada ya hapo, tulia, tegemea uwezo wa Allah kuweza kukufanyia maajabu katika biashara yako. Ama kweli na kuhakikishia utaona maajabu katika biashara. Wateja watakuwa wengi na utapata wateja wa kutosha na utaenjoy kabisa, utafanya biashara vizuri ipasavyo. Nje na hapo, unaweza ukayafanya haya na bado usipate wateja. Lazima tuwekeane na tahadhari. Basi fanya juhudi. Kama umefanya hivyo alafu ukaona wateja hawajaja, duka lako bado liko vile vile, basi chunguza mwili wako, fanya uchunguzi katika mwili wako. Inawezekana ukawa una jini katika mwili wako. Inawezekana ukawa una jini mbaya ambaye anazuia mishemishe za biashara yako, anazuia wateja wasije katika biashara yako. Sasa ukiwa na jini mbaya, hata ukifanya kitu cha kuwavuta wateja hawatakuja, kwa sababu unacho kiumbe kibaya. Sasa fanya juhudi kwanza atoke ule kiumbe mbaya, alafu ndipo sasa uweze kuwavuta wateja wako. Lakini utajijuaje kwamba wewe una jini mbaya? Maana majini wengine wanaweza wakawa wameganda katika mwili na wala hutosikia akiashirika wala akisema wala hautaona ishara kwamba wewe una jini mbaya katika mwili. Utajuaje sasa kama una jini mbaya? Hii ni ilmu na kupatia ya kujifunza kwamba wewe unalo jini baya. Chukua hii ambayo ninayokuelekeza katika siku hii ya leo. Chukua jina lako, mfano labda jina lako unaitwa Tufanye wa kike, labda unaitwa Amina, alafu chukua na jina la mama yako, tufanye labda mama yako anaitwa labda Asha. Tutakachokifanya utachukua Amina, utachukua alif, yani herufi zile. Ndio maana tukaambiwa tusome sana ilmu lhuruf, ni kitu muhimu sana elimu ya harufi. Alif yani Amina lazima uanze na alif, mimu, nuni, alafu ye, alafu kuna nuni, alafu kuna ta umarubutwa. Kwa hiyo jumla ya herufi zake zote, alif utapata 1, mimu utapata 40 na kuwa amimi 41, ye ni 10, jumlisha 41 tunapata 51, nuni ni 50, jumlisha na ile 51 tunapata 101, inakuwa Amina, na ile ta umarubutwa Aminat inakuwa ni 156. Kwa hiyo jina lako kamili Amina litakuwa ni sawa, lina uzito wa herufi mia ngapi? 506. Tunachukua jina Asha. Asha, neno Asha, alifu ni 1, shini ni 300. Tayari tuna 301, na ile ta umarubutu Ashat, kwa sababu ni jina la kike, basi tutapata 307. 307 jumlisha na hii 506, jumla unapata 810 na ngapi? 813. 813. Hii 813 sasa utagawanya 813 utaigawanya kwa 7. Baada ya kuongezea 10 itakuwa 823. Gawanya kwa 7. Gawanya kwa 7. Ukigawa kwa 7 kisha zidisha tena kwa 7, jibu utakalolipata ikidondokea namba 1 tunasema faminal jinni, wewe unalo sheitani la kijini. Sasa ushajijua kwamba una jini, ndio maana biashara yako haiko sawa, basi fanya juhudi ya kwenda kulitoa hilo jini katika mwili wako. Lakini kadhalika aina ya pili sasa, kwa mahesabu haya ikienda namba 2 tunasema faminal hawa, wewe una upepo wa kijini. Namba 3 famina sihri, wewe unao uchawi. Yani mpaka unakwenda kufikia namba za mwisho kabisa. Sasa basi, hiyo ni ilmu ambayo nimekupa, kaifanyie kazi, kwa sababu ukitaka nikutazamie mimi nitakwambia nipe sadaka, sio bure bure, kwa sababu utakuwa unanitoa katika kazi zangu nianze kufanya kazi yako. Sasa utakuwa wa ajabu kama nitakufanyia kazi alafu ukaniambia inshallah Sheikh, Mwenyezi Mungu atakulipa. Hayo mambo yamepitwa na wakati. Utawafanya watu siku nyingine ukija, haya Sheikh, na mtoto wangu huyu naye naomba umfanyie tafiti, nitakwambia hamna shida inshallah, subiri kidogo nikitulia nitakutafiti, kwa sababu ushajua huyu mtu bakhili ananisababisha mimi naacha kazi zangu, nakaa na daftari langu napiga hesabu za jina lake, alafu baada ya hapo ananiambia inshallah Mungu atakulipa. Mungu atanilipa wakati nimeacha kazi ambayo pengine ningepata shilingi 5,000 10,000 niende nikanunue mboga ya kuja kula na familia. Wewe umestopisha, alafu unaniambia Mungu atanilipa. Kweli atanilipa thawabu, lakini sasa je, utakuwa umenifelisha. Sasa jambo la pili, baada ya kufanya hayo, unatakiwa upate picha ya mtu husika, yani picha yako wewe sasa utazame. Kwa nini unatakiwa utazame picha? Baada ya kutazama zile hesabu, ushajua huyu mtu faminal jini, unatakiwa sasa umtazame jini aliyokuwa naye ni jini wa aina gani. Anawezekana jini ule akawa hamuathiri chochote, au anawezekana jini ule akawa ndio chanzo cha kumletea madhara na kumletea shida na dhiki za kumharibia maisha yake. Sasa ili umjue jini wake ni wa aina gani, lazima upate picha ya huyu mtu. Picha yake, na picha nzuri ni ile picha aliyokuwa full. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujipige picha ili ujitazame, lakini maadam kwa sababu wewe mwenyewe unajijua, hauna shaka ya kujipiga picha, unajua wewe ukoje. Tofauti na ile kama mtu anakufanyia tafiti anakwambia nitumie picha yako tafadhali, usije ukamtumia picha umeweka ma makeup kama ni kina dada wa sasa hivi Maplastiki sio yale wanaitaga, analipaka mdomoni, utafikiri mdomo linakuwa jekundu, utafikiri kachinja kuku kwa mdomo. Hii ni mtihani. Mtu kajitia mawanja, kajiwekea makashikashi, ma makeup, makashikashi. Unamkuta mtu ule uhalisia wa sura yake umepotea kabisa, anakuwa sio yeye. Sasa usifanye hivyo. Unapoambiwa tuma picha, hata kama ni mimi nitakufanyia tafiti ya wewe, tuma picha. Usitume picha umejipamba, usitume picha umejitia manakshi nakshi. Sitaweza kukubaini, ninaweza nikaona uongo, kwa sababu nitakufanyia tafiti kwa mujibu wa majina yako yale yale, kukuingiza katika mfumo wa Abu Ma'shar al-Falaki al-Kabir. Nikisema hivi kwa watu wa tiba wananielewa sana. Nikikuingiza katika mfumo wangu, lazima nitavuta mfumo wa kama nyota yako. Hii nazungumza dhahiri kabisa watu wapate kuelewa. Lazima nitaenda katika upande wa nyota. Nikienda katika upande wa nyota, Abu Ma'shar al-Falaki itanifafanulia kitabu kile, kitaniambia huyu mtu kichwa chake kipana, rangi yake ni nyeupe au nyeusi au maji ya kunde. Abu Ma'shar itaniambia huyu mtu ni mrefu sana au mfupi, au huyu mtu ni mnene au ni mwembamba, huyu mtu ana kovu kazaliwa nalo. Yaani kila kitu mimi nitakiona wakati nakufanyia utafiti. Sasa kwa nini nakwambia utume picha? Lengo langu nikishaona pale huyu mtu labda ni mwembamba alafu mweupe, alafu kanitumia picha nikakuona we ni mnene alafu mweusi, najua hesabu yangu wakati nakufanyia utafiti nimekosea. Kwa nitakapotoa majibu yako wewe ya matatizo yako wewe yatakuwa sio majibu sahihi, kwa sababu nimekosea mahesabu. Inabidi nianze upya. Nikianza upya mpaka nikipata kwamba kile kitabu kinaniambia mtu huyu ni mwembamba na nikutazama wewe ni mwembamba, huyu mtu ni mweupe nikutazama wewe ni mweupe, huyu mtu ana kovu fulani usoni nikutazama kweli una kovu, huyu mtu yuko hivi yuko hivi yuko hivi na kweli uko vile, basi moja kwa moja nakuwa nimeshaelewa huyu ndio yeye ninayemchunguza. Hapo sasa ninakupa majibu na ninakupatia mpaka nini ufanye kwa ajili ya kujinusuru. Kitabu cha Abu Ma'shar al-Falaki al-Kabir kinaelekeza yote haya. Inshallah nafikiri mpaka hapo nimekwisha kuelekeza. Usiogope kuona shekha anakwambia nitumie majina yako, nitumie na picha yako. Maana yake anachotaka kukithibitisha ni hicho. Wapo baadhi ya watu wabishi kweli kweli, yani si watu wameumbwa kistaili gani? Yani mtu anajifanya yeye anajua wakati hajui. Mtu anakwambia nipe majina yako, nitumie na picha yako. Unaanza, oh, sasa shekhe, majina ushayapata, picha ya nini? Basi mtu wa namna hii mara nyingi watu wenye hekima huwa tunasema basi hamna shida, unaweza tu usitume picha yako. Unamfanyia tafiti, kinachotoka ndo hicho hicho. Huna haja ya kumchunguza. Yaani huna haja ya kurudia kwamba huyu kilichotoka ni sahihi au sio sahihi. Huna haja, kwa sababu mwenyezi kajitia mjuaji, kashindwa kutuma picha. Sasa naona we ni bonge mweusi au bonge mweupe, lakini katika utafiti wangu mimi unaniambia we ni mwembamba. Sina haja ya kuanza kukuhoji hivi, shehe, we ni mwembamba, we ni mnene, we ni mweusi, una pua ndefu au pua yako fupi, una macho makubwa, ya kazi gani tena? Mwisho wa siku utakuja kuniona mimi mchawi bure, mbona nakudodosa vitu vya kimwili. Sasa kuepusha balaa hilo, ndio maana tunasema tuma na picha yako, lakini picha yenyewe isiwe na makeup. Utume picha yenye rangi yako asili. Kama wewe umejichubua, sema ukweli. Bana ustaze, mimi nakutumia picha, lakini picha yangu mimi naonekana mweupe, ila kiasili mimi sio mweupe, huo ni mkorogo tu. Mimi picha yangu mimi ni mweusi au mimi ni maji ya kunde. Unakuwa umenifungua. Pengine nikakupata kila kitu, lakini tu rangi ndo ikafeli. Mbona sasa huyu katika picha ni mweupe wakati Abu Ma'shar al-Falaki al-Kabiri nasema huyu ni mweusi? Hapo tena nakuwa nachanganyikiwa. Mwisho wa siku nakosa kukupa majibu ya kueleweka. Lakini walillahi alhamdu, naomba nikikwambia tuma picha, endapo mimi nitakutazama, basi tuma picha yenye uhalisia mzuri ili nikufanyie check up. Lakini binafsi yangu huwa sipendi sana kuwafanyia watu check up, kwa sababu kumfanyia mtu check up moja Inachukua muda mrefu. Utafiti unachukua muda mrefu. Hasa kama utafiti unachukua muda mrefu, alafu asilimia kubwa ya wenzangu katika upande wetu wa dini, haswa katika sisi watu wa dini, ukimfanyia check up 90% wanakuambia tu inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa kheri. Asilimia kubwa ndio hivyo. Ndio maana wengi tunaikimbia. Shekhe, nifanyie uchunguzi, tazamia habari zangu. Naambia basi we nieleze tu. We nieleze tu una shida gani. Kwa nini nashindwa kumwambia nikufanyie check up? Kwa sababu naona kabisa tatumia muda mrefu bila ya mantiki yoyote. Kwa hiyo kihekima tunaamua kukwepa kwa staili kama hizo. Lakini na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, endapo mtu atakuwa tayari kukucheki, kukufanyia tafiti, basi usimwache hivi hivi, mpatie chochote kitu ili umpe moyo. Siku nyingine ukimwambia, hata kama kuna mwingine, basi anakuwa na moyo wa kujua kwamba huyu nikimfanyiaga jambo lake haniachi hivi hivi. Nakuwa nimesimamisha jambo, nimefanya jambo, lakini naamini nikimfanyia jambo lake haniachi hivi hivi. Hayo ndio mambo. Inshallah nafikiri mpaka hapo, kufikia hapo, nenda kafanya hayo tuliyokufundisha, utaona maajabu yake. Na ukiona haijakufaa, basi wewe una matatizo mwilini, una majini, una mashaitani. Nenda kawatafute mashekhe wakufanyie utafiti, au we mwenyewe jifanyie utafiti kwa maelekezo niliyokuelekeza. Lakini upande wangu mimi siafiki sana mniambie nikufanyieni utafiti. Naomba kwa upande wangu msiniambie, kwa sababu nina mengi sana ya kufanya. Pakikucha tu asubuhi mimi ni kurekodi mada, usiku kucha nalala naandaa mada hizi, nazisoma katika vitabu vyao na wachuoni, naandaa mada zangu kadhaa za kuja kuzungumza asubuhi. Nikifika asubuhi, nikisha swali swala asubuhi, nikifanya harakati zangu mbili tatu, na rekodi mada. Nikisha rekodi mada nifanye editing, nikishafanya editing nifanye tena shughuli zangu zingine, huku mada zile nizirushe. Kwa hiyo nakuwa na kipindi kirefu na shughuli nyingi. Sasa tena na wewe ukanipa kazi zako, alafu baada ya hapo nasimamisha hichi na hichi na hichi na hichi, alafu baada ya kumaliza na basi inshallah Sheikh Mwenyezi Mungu atakulipa. Watu hawaendi hivyo na wala dunia haiendi hivyo. Na ukiwa una asili ya ubakhili kama hivyo, yani hutaki kutoa shukrani ya kile ulichofanyiwa, basi wallahi utafanyiwa moja, la pili hutakaa ulione unafanyiwa, wala la tatu mwisho wa siku utaanza kusema shekhe unaringa, shekhe unajisikia. Lakini wala haringi na wala hajisikii, bali kufanya jambo lako ni kupoteza baadhi ya mambo mengine, na hali ya kuwa jambo lako halimletei faida yoyote wakati mwingine. Kama kupata faida, kashakufundisha katika klipu kama hizi, kakupa ilmu kubwa, kakusomesha ufanye mwenyewe. Haya, anaringa kitu gani tena wakati kakusaidia, kakutolea klipu, kakufundisha jambo, bado anaringa tu. Subhanallah. Kwa hiyo siku zote ukishakuwa na mkono mzuri, basi na wewe utafanyiwa mambo mazuri. Lakini ukiwa na mkono wa birika afu unategemea kufanyiwa mambo mazuri, hiyo sahau ndugu yangu. Sio katika nini tu, katika sisi system zetu, sehemu yoyote ile unapokwenda lazima uwe mwepesi katika mablagh. Inshallah mambo yako yatakwenda kiuwepesi. Lakini ukiwa mzito mambo yako yatakuwa mazito, hautomaliza mipango kwa haraka. Inshallah kufikia hapo niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usiache kusubscribe, kulike na kushare na wengine wapate kujifunza ilmu hizi ambazo tunazozitoa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.